To know the great people from your host with Hepta Ring Entertainment.
Hello Mresh.
Oh, poa sana.
Nisalimie hata kidogo. Oh, wewe ni wa kugota. Niache.
Poa sana.
Sasa unatembea tembea peke yako mbona?
Ah, nilikuwa nataka kwenda kuangalia game.
Na unakaa mali safi.
Ah, bado usichome.
Lakini pia the same time unakaa bouncer.
Ah, acha hizo.
Alafu sasa unaweza toa mask nikuone vizuri.
Ah.
Sichomi, si ati sija kucrushia, nataka tu kukuona.
Sawa basi.
Oh, bas bas.
Lakini si unajua kuna corona, kuna corona.
Hii ndo tunaitanga mali safi. Sasa alafu mrembo, uko yani umesema tu venye uko tu hivyo uko single.
Sawa. Ah, sasa. Eh, mimi niko single sasa.
Ah, oh, uko single. Naona unatembea solo.
Una, si ningekuwa na mtu ningekuwa natembea. Lakini sasa siko.
Na sasa na hii mbona uko single na hii campus venye kumejaa watu wengi?
Ah ah. Single ni kujipanga. Kama uko tayari kudate, kama uko, si unakaa tu single.
So unataka kumaanisha uko tayari?
Ah, sasa siko tayari.
Sasa nini? Na wewe si ni mali safi.
Ah ah, si hivyo.
Mbona uyuko ready?
Ah ah, ni ile tu kuwa ready for commitment. Hizo commitment zinakuja na dating, so siko tayari.
Lakini kuna secret admirers wengi mahali.
Ama crush niko nao wengi.
Hadi unawajua?
Ah, siwezi wasema.
Okay, like, okay, sijasema uwaseme lakini unawajua.
Eh, nawajua. Hata wengine nishawameet.
Eh. Alafu sasa mrembo, nikuulize, unaweza kuwa lesbian?
Ah, eh. Sasa unajua si wa kwanza.
Ni swali tricky, ni swali tricky lakini jibu tu.
Sawa, nitajibu tu. Eh, saa si wewe peke yako wa kuniuliza.
Unakaa snatcher.
Sexuality yangu ni my personal life. So hakuna haja niweke
Okay, like sina ubaya.
Ni sawa tu lakini hiyo ni personal.
Okay, nikuulize. Mbona nikikuwa una dress kama Morio?
Ah, hiyo ni style yangu ya kudress. Nafaa
Ulizaliwa hivyo ukapata mamako na dressing hivyo ama like ni wewe ulijiamulia?
Ah, sasa unajua sasa mtu akiwa mchanga hawezi kuamua vitu tofauti, sasa anakuwa mkubwa, comfortable nazo. Eh, kaa hivyo.
Sasa mamako akikuona na venye una dressing hivi, anatryingi kusemaje?
Huwa ni judge, si unajua tu, but kuna kufurahisha tu nafanya.
Like atryingi kukuuliza anything?
Ah, nishaulizwa lakini sasa si unakubali tu.
Alafu sasa mimi niko na sasa hii swali moja. Nikikuuliza how about mapenzi ya campus, unaweza iongeleleaje? Weka dem.
Mapenzi ya campus. Ah, unajua sasa campus ni place yenye watu ni wengi sana. Si mbaya. Sometimes huwa unaweza make with your partner, mtoke nje pia mnaendelea. Lakini pia inakuwa tricky.
Okay, hiyo tricky part sasa ndio nataka.
That's why me personally, mi sijawahi date in campus since first year.
Eh.
Sasa hii niko fourth year na sijawahi.
Like si kuna kitu siamini hapo.
Nini sasa?
Kutoka first year hadi saa hii.
Eh, first year to fourth year sija date.
Na hii urembo yote.
Ah, siku hivyo. Wanani approach lakini sasa ni
Okay. Oh, ni wewe hutaki.
eh
So macrush wako ni wewe hutaki.
eh, mimi ndo sitaki.
Eh, hebu nipe a secret.
Ah, hakuna secret, ni wewe tu kuamua.
Like na uko tu sawa.
Na niko sawa tu na hiyo.
Ujai hivi unakaa like unajishuku.
Nijishuku nini?
Ni inakaa abnormal lakini.
Sijishuku kwa sababu wako wanaita wananitaka but I back off.
Lakini mi kuna kitu nashuku, kuna kitu nashuku. Hujaisikia Morio ana complain mahali unamsnatchia dem?
Morio.
Eh, like
Ah, zi zi zi.
hujaipata complain kaa hiyo?
Ah, ah, hakuna.
Nashuku.
Ah, hakuna, hakuna. Watu mademu besta wangu, najua mademu wangu, so pia wanajua. Hakuna watu wanasikia shida na wangu.
So Mresh, ulikuwa unaenda nasikia leo kuna game.
Eh, eh, but sasa ni Man U ndio inacheza sahii but mimi ni wa Chelsea.
Wewe ni fan wa Chelsea?
Eh, but hiyo time
So sasa hii umekelea pesa ngapi?
Ah, mi huwa sibet.
Oh, na kubet ubet.
Ah, zi zi.
Ungekuwa ungeniambia.
Nishaijaribu once, twice, nikapoteza pesa so nikasema acha ikae.
Ah, lakini ungetry mara kumi kumi.
Ah, ah, zi zi zi.
So ushai try kubet. Sasa nakwambia unakaa tu Morio.
Sitakangi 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 kuwa addicted.
Kuna mtu alikufunza kubet ama?
Ah, sikufunzwa, nili gain tu interest, nika create account hivyo hivyo.
So like nani alikufunza kubet na wewe ni dem?
Sikufunzwa, okay, nilikuwa naona watu wana wangu, nika create.
Sasa mbona niende hapa na nipigie?
Interest. In fact, hata nikicreate nilikuwa tu peke yangu. Nikabet mara ya kwanza peke yangu, hata sikuambia mtu. Pili, pesa yangu ikaenda tu.
So saa hii una try ku buy time kungoja game ya Chelsea ama?
Yeah, sure. Nilikuwa na buy time, game ianze then
Na sina guess. Hiyo venue inakuanga imejaa mandume ama?
Ah, acha ujinga. Okay, ni swali.
Si
Game ni ya kila mtu, madem, maboy, eh.
Okay, game ni ya kila mtu sikatai, lakini hiyo venue ya game inakuanga imejaa mandume.
Of course, sikatai, because hata last time I checked, kulikuwa tu madem kaa four.
So una feeling aje ukijipata kwa hiyo venue, the only girl kwa hao maboy wote?
Si feel kitu like
Ati bear in mind that you are single.
tumeenda hapo si wote kuwatch game, sasa haina effect.
Na hapo ukipata ka crush hapo kwa
Nikipata crush nitamwambia, mimi mwambia bedhe. Maisha eh.
Oh, like wewe si wale wa kukanyagia.
Mbona ni nyamazi? Ah, mimi wasikanyagi. Nakwambia nimekucrushia. Wewe fanya.
Ni ajeni? Ni aje?
Poa.
Ko poa.
Poa.
Ko poa.
Swafi.
Okay, mi niko hapa. Mbona mmesimama hivi?
Tuko tunaongelea game ya leo.
Eh.
Chelsea timu kubwa na Arsenal timu ndogo.
Okay, nilikuwa na try kuuliza. Mnasimama kama watu wako in love, mnapendana?
Bwana, hata tulikuwa tuna observe social distance.
Social distance.
Maana kila mtu ako 1 meter apart.
As a man, our first love ni football. Mwenye hatuwezi abandon.
Okay, game ya leo ni gani? Ni timu zipi?
Maybe huyu ako
Timu ndogo Chelsea na Arsenal.
Jamaa
Ati umesema unaweza
anaweza hold. Timu kubwa Chelsea and the Blues versus kuna hii timu imetoka Championship chuzi,
Konyasi.
kademu kako na Ben White.
katimu kadogo kanaitwa Arsenal, kako na Ben White.
Si ni Arsenal.
Us Arsenal fans.
Okay, umeekelea hii game?
Chelsea kama kawaida, cause sidhani kitu pekee Arsenal wako nao ni us.
Na ano.
Na Arsenal.
Oh, fine. Wewe umeekelea hii game?
Arsenal.
Okay, mimi si msee wa bet.
Okay, una support timu gani?
The team kubwa Chelsea.
Na wewe?
Timu kubwa Chelsea.
Na wewe?
Team.
Arsenal.
Hata hilo ungenitajia timu ingine. Sasa Arsenal of all the teams.
Brentford.
Oh, nyinyi ni mashabiki wa Chelsea?
Ah, mimi
Oh.
watu wa Chelsea wasimame huko.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
United timu kubwa.
Oh, Man U. Okay guys, nilikuwa na try kuwauliza maswali maswali hivi. Now sasa game haijaanza ama ni nini?
Bado sign preparations, game iko hapo 6:30.
Oh, now okay. Nilikuwa nauza mambo na madem. So you guys tuseme amnanga kiosk na madem zenu juu ya kuwatch game.
Football is a priority. Dem tunaweza change lakini team zi.
Kuna vitu ya kulinganisha na madem.
Unaweza jibu aje hapo?
Obviously football first love. Au wengine ni others.
So unaweza choose football over your girlfriend?
Hiyo si swali.
Like una try kumean ni live and direct.
Football of course.
So una choose football over your girl?
Hapo ningependa kuongelea
Okay, ama huyo girl ndo una?
Okay, si ati die girl sina. Okay, pia Chelsea ndiye girl wa kwanza.
na ndio wa mwisho.
Acha. Huyo mwingine anakuja bana.
Okay, to be honest, huyo demu uko naye ama ni football is your girlfriend?
For now ni football.
Okay.
After season imeisha ligi ndio ninaweza ona. Yaani ninaweza ona. Ninaweza ona.
Ako ama una try kumruka? Okay, hatutasema, sema tu uko naye.
Man U damu.
Manchester for life.
Siwezi betray Man U, unajua nikisema niko na dem nimebetray United. So
Na hutaki kucheat.
Okay, so far mko na cups ngapi Man U?
sitaki kucheat. Ligi tuko nazo 20, Champions League tuko nayo 4, Europa moja.
Watu wa Blues?
Sisi sahii ligi tuko nazo 13, alafu Champions League 2, Super Cup 1, Europa Cup 2, na FA 4.
Now thank you.